Mechi ngumu, sio tu kwa Simba, mechi ngumu kwa pande zote mbili, kwa maana Simba pamoja na wao Wydad Casablanca. Of course wao wanapata tu advantage au wanapata faida ya kuwa nyumbani, lakini sio mchezo rahisi sana kwao. Kwa sababu gani? Mimi nimesafiri sana na hii timu. Simba kuna kitu ambacho wamekitengeneza sasa hivi, unaweza ukakichukulia kwamba cha kawaida, lakini ni kitu kikubwa sana. Asilimia kubwa ya wale wachezaji wa Simba, uzuri wa asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wapo katika hii miaka minne yote ambayo Simba ameingia robo finali, walikuwepo asilimia kubwa. Wale kina Shabalala, kina Chama, kina Inonga, kina nani wapo. Kama sio miwili mitatu, basi mwingine minne yote. Kuna confidence moja hivi ambayo wameijenga. Of course mimi naangalia, natumiwa sana zile picha, angalia wale mashabiki wao wanavyoshangilia, sijui na nini na nini. Si umeelewa? Lakini ameshakutana na wale mashabiki, wale wachezaji wengi wameshakutana na wale mashabiki. Tumecheza mechi na Raja Casablanca, wana mashabiki wa design ile ile. Of course kila mtu aliona mpira uliochezwa. Zilikuwa ni mistake tu zilifanywa za mabeki ambao tukafungwa, lakini timu ilicheza vizuri, timu ina confidence. Tumecheza na Al Ahly, walikuwa na mashabiki vile vile. Umeona eh? Ni confidence ambayo imejengwa kwenye timu. Wachezaji wana confidence moja ya juu sana ambayo ndio mimi naiamini hiyo. Ambayo mimi naiamini hiyo. Kwa sababu ukitaka kujua kwamba hata wao wenyewe wanaiogopa hii mechi. Wameuza tiketi zao zimenunuliwa ndani ya 24 hours, sio siku mbili, sio tiketi zote zimeisha. Kwamba wanataka kuja kushuhudia, ni mechi kubwa sana kwao. Ni mechi kubwa sana kwao, wanataka kuja kuishuhudia. Kwa hiyo na wametoa bonus ambayo ni kubwa sana kwamba kila mchezaji akishinda atapewa dola 7,000. Yaani hizi zote unaziona kwamba na wao wanaiogopa hii mechi. It's not easy. Yaani sio mechi ambayo ni rahisi kiasi hicho. Kwao ni pande zote. Hopeful Mwenyezi Mungu akisaidia inshallah tutapata matokeo. Kuna mambo mengi yako pale. Hizi timu au hivi vilabu ni vilabu vya watu. Umeona eh? Na shida ya mpira tofauti na sekta zingine. Si ndio? Nikwambia mimi ni mjumbe wa bodi ya wahasibu na wakaguzi Tanzania. Tunakaa kwenye bodi, si ndio? Lakini kule si tutajadili sera, mikakati, si ndio? Sijui mitihani iweje na nini na kadhalika. Lakini huku kwenye bodi ya Simba ni tofauti. Huku unajadili hisia za watu. Unajadili hisia za watu. Yaani ile tension, si umeelewa? Itakuwaje? Kwa mfano, sijawahi kupitia experience kama hii mechi ya juzi ya Simba na Yanga wakati tunaandaa ile mechi ya Simba na Yanga. Pita kwa ni wakati mgumu sana. Si umeelewa? Kwa sababu mimi nina magrupu zaidi ya 20 si mangapi. Yaani unaona sijui hata idadi yake ya Simba yako. Sometimes nakuwa na usiku nikikaa nikitulia napitia. You can see the discussion afu una feel yani ule mtu the way anafeel. Hizi timu zinaumiza sana watu. Kwa sisi kabla ya mechi waga tunakaaga tunasema tunakaaga kikao na wachezaji. Tunakaa kikao na wachezaji. Huwa tunawaambia. Tunawaambia tunachoenda kukifanya pale sio tu kwamba tunaenda kutoa burudani, lakini tunaenda kucheza na hisia za watu. Sasa zina matokeo mawili. Unaweza ukaziumiza zile hisia au ukazipa furaha. Kuna watu huwa wanazimia pale. Mechi ya Simba na Yanga kuna watu wamekufa. Kuna watu wamekufa kwa ajili ya furaha, lakini kuna watu wamekufa kwa ajili ya huzuni. Sio, umeelewa? Ni hisia. Sio, umeelewa? Kuendea kwenye hii mechi kuna watu wanapiga simu wanakuuliza, bwana kiongozi, mmeandaje timu ikoje? Yaani ana wasiwasi na hii mechi ya kesho kutwa. Juzi kabla ya mechi ya Wydad alikuja mwekezaji wetu Mohamed Mo. Wakati anaongea na wachezaji aliwaambia hivi, kitu ambacho hawakijui, anaambia wachezaji, kitu ambacho hamkijui, natumia muda wangu mwingi sana kuifikiria na kudili na hii timu kuliko hata kazi zangu.
Hii timu inaniumiza, hii timu inanipa furaha mimi. Anawambia hivyo. Ndio hiyo hisia sasa nazungumza. Anasema hizi hela ambazo mimi nawekeza hapa, ningeweza kununua private jet yangu au ningeamua kuwekeza kwenye biashara zangu, nikawa mbali zaidi. Huu muda ambao mimi nawekeza kwa ajili yenu, ningeamua kuachana na nyinyi nikawekeza kwenye biashara zangu, I'll be very far, ningekuwa mbali sana. Lakini siwezi. Akatoa historia ile ya mwaka 2003, wanamtoa Zamalek kule, amevua hadi shati kama unakumbuka, anashangilia. Baada ya pale anasema aliomba awekeze kwenye ile timu, lakini uongozi uliokuwepo kipindi hicho wakawa wanaangalia, anasema hapana. Akakata tamaa, akaondoka, akaendelea na biashara zake, lakini anakuta zile fikra na hisia bado zinamrudisha kwamba you can do something kwenye hii club, you can do something kwenye hii club. Anarudi tena, anajitahidi hivyo kuwa karibu na timu, lakini anakuwa disappointed, anaondoka. Mpaka ilivyokuja sasa issue ya kufanya transformation, kufanya mabadiliko na kumuingiza rasmi sasa kama mwekezaji, ambao na yeye kama mwekezaji ni sehemu ya shareholder wa taasisi, naye ana sauti, si ndio? Sababu anawekeza, kawekeza fedha yake. Kwa hiyo nikisema kwamba moja ya jambo gumu sana ni kudili na hisia za watu. Ni ngumu mno. Kuna mtu mmoja nimeona kuna group nikakuta ameandika hii mechi ya juzi tulioshinda na Wydad Casablanca. Kaandika yani on a very serious note, anasema hii mechi viongozi wameuza. Na kuna baadhi ya watu wanakuja huko wanamsupport. Lakini kuna wengine ambao wana logical reasoning wanaanza kumuuliza kivipi? Hem, tupe sababu. Wewe umeona yani inakuwaje tumeshinda afu tumeuza mechi? Yani kivipi? Ah, tulitakiwa tushinde magoli mengi. Si umeelewa? Kwa hiyo sometimes unakaa unaangalia hivyo Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini cha pili ambacho kigumu ni kudili na wachezaji. Hakuna situation ngumu sana kama kudili na wachezaji. Unajua wachezaji sometimes wanakuwa kama watoto. Umeona eh? Wanakuwa kama watoto. Kwa hiyo kudili nao ni issue inahitaji sana technicalities kudili nao.
Mchezaji kama Morrison.
Yani ni kuna kazi ngumu, kuna kazi kubwa sana inafanyika kwenye kudili na wachezaji mpaka unaona wako comfortable wanacheza. Yani ni issue. Ni issue. Anaweza akaamka tu siku mtu anakuambia oh, mimi sichezi, sijalipwa, sijui nini na nini. Mnaenda kwenye mechi ngumu. Basi sawa, tutawalipeni basi na hivi na hivi na hivi. Ah, hamna. Umeona? Au siku tunakuta mchezaji anaamka asubuhi kazima simu hapatikani. Siku mbili. Siku ya tatu anaibua, anambia nilikuwa na matatizo. Ah, sasa ulikuwa na matatizo, it's okay. Basi hii ni taasisi. So unatoa taarifa, si ndio? Unaweza kukuta ni matatizo ambayo hata sisi haitusibu, tushiriki na wewe, si ndio? Basi kwa hiyo kuna changamoto nyingi of course tunakabiliana nao. Na of course na sio swala tu la Simba, ni swala of course la ile tasnia nzima. Kwa ufupi tu ni kwamba ni taasisi ambayo inadili na hisia za watu. Kwa hiyo kuna changamoto ya jinsi ya kudili na hisia za watu.